Katika maeneo ambayo miraa inapandwa kwa wingi, na sasa wakati huu wako katika parking ya miraa, na niko na mmoja wa madereva ambao huwa wanafanya biashara hiyo, wameifanya kwa miaka mingi. Labda tuelezee, angalia tu kwa mdomo, labda tuelezee sasa hii unafanya nini, mnafanya nini?
Okay. Sasa hii tunanunua miraa, tukimaliza kununua miraa tutaifunga, tutaipeleka mpaka Laisamis. Tunafunganga na mandizi, na hii mandizi hii tunaipeleka mpaka Laisamis.
Labda niambie itafika Laisamis saa ngapi?
Miraa kutalingana na yule dereva ataendesha gari kutoka hapa kwenda Laisamis, I think ni kilomita 4 470, na tukifikiza hii miraa lazima huo unaenda spidi ya 80 kutembea kwenda juu juu, ikichelewa itakauka kwa njia, yeah. Itafika kitu saa 8, ikichelewa sana ni kama saa 10.
Labda kuna ile mnaipeleka labda Nairobi, kama Nairobi hivi.
Okay, ile ya Nairobi si ya hii soko but ni ya Maua, ni ya kutoka huko Maua inapelekangwa Nairobi. Hapa ya hapa tunatoa hapa tunapeleka mpaka Laisamis, Marsabit, mpaka hapo hatuwezi kupitisha hapo.
Tangu wafunge soko ya Somalia, sasa hii biashara imekuwaje ya miraa?
Yeah. Miraa, biashara ya miraa imekwama sana, hakuna pesa ipatikani. Kama hii miraa sasa tulikuwa tunauza kama 500 kwa kilo moja. Hii ni kilo moja nimeshikilia, saa hii inatoka 150.
Sasa inatoka 150.
Yeah, ni kama sasa soko imekwama sana. Yeah.
Na labda soko ya Somalia ikifunguliwa, nilikuwa nasikia kwamba kuna viongozi wanaongea soko ya Somalia ikifunguliwa, labda mnaona biashara itakuwa nzuri.
Itakuwa mzuri sana, lakini vile mimi najua na vile mimi nafikiria, naona hii ni siasa tu.
Hii ni siasa tu.
Miraa kufunguliwa itakuwa vingumu sana juu kama mtu Uhuru Kenyatta ndo alikataa hii miraa iende juu brother yake na pia yeye kuna biashara wanafanyanga na Somali huko. Sasa Somalia labda waitikie sukari ingie Kenya na maziwa ili miraa iende huko kwao.
Sasa labda gari zinapeleka ni gari kama gani hivi?
Okay, hapa tunatumianga Probox na Hilux, hiyo sasa ndio inapelekanga miraa.
Sasa Wajackoyah anasema kwamba ana introduce bangi akiwa president. Nyinyi mnaona kama bangi itakuwa sumbufu kwenyu kwa miraa? Wewe unataka bangi ikuje ama?
Okay, kama inaweza kutusaidia sisi tukiwa Wakenya tunaweza kubali, juu unaona kwa leo maisha uchumi umepanda sana. Kama tutapanda bangi at least bei ya chakula iteremuke, tunaweza fikiria ipandwe.
Lakini wewe huoni bangi itaharibu vijana?
Okay, unajua Jamaica wamelima bangi for long time, mbona hawaharibiki? Kutalingana vyenye wewe unatumia vitu. Kila mtu ako na ulevi but ni lazima mtu alewe kulingana na kile kiasi amebeba akili yake iko.
Lakini pia wanasema Ethiopia kuna bangi, bangi imeruhusiwa lakini ni maskini bado. Sasa kwani Kenya ikikuja, bangi ikikuja Kenya ndio tutakuwa matajiri?
Bado ni maskini. Tunaweza kuwa matajiri juu wale wanatumia hapa bangi hapa Kenya ni wengi sana, I think nikifikiria ni wengi sana.
Bado wanaipata. So iko mtaani mtaani.
Bado iko mtaani tena kwa mpigo.
So nyinyi kama wauzaji wa miraa, mnaambiaje serikali kuhusu miraa?
Yeah. Ile basi tungependa kuambia serikali waitikie sukari ingie Kenya ya Somali na maziwa ili sisi turuhusiwe pia sisi kupeleka miraa huko kwao. Yeah.
Biashara ya miraa, wakati mkipeleka biashara huko Somalia, mlikuwa mnatengeneza kama pesa ngapi?
Kama mimi nilikuwa natengeneza 20,000 per day, saa hii ni 1000, 1500, sijawahi pitisha hapo tangu miraa ifungwe.
Sawa. Kwa hivyo hii sasa ndio miraa yenyewe. Hebu niambie mtu anakula gani?
Hii ndio miraa. Mtu anakulanga, anaanzia kukula kutoka hapa, anatoa tawi kidogo, anaanza kula.
Na bigiji.
Hapana, si lazima utumie biginji wala njugu karanga.
Hii ni
Kutalingana na zile starehe pia wewe yenye unatakanga. Kama mimi sikulangi na biginji, sikulangi na njugu karanga, mimi nakulanga miraa hivyo tu.
hivyo tu.
Yeah.
Asante sana. Naona mko nayo nyingi kabisa.
Thank you. Barikiwa sana.
Asante sana.
Tunaongojea ikuje.
Bado ingine inakuja. Naona mzee ako hapa kazi. Mzee, hiyo unauza shilingi ngapi?
Mzee ako kazi. Sasa tunaongeza.
Hii inauza na 150.
150.
Alafu hii naye ni maganda inatumiwa kufunga miraa, kufungia isiende isije ikaharibika.
Oh.
Unajua ikiwa imefungwa na hii ni kama iko kwa fridge.
Oh.
Hata inaweza enda Mombasa hiyo ikiwa imefungwa na hii maganda ya mandizi.
Ikiwa imefungwa na gani? Hebu nielezee.
Hii inatumika kufunga, natumia hii kamba. Hata ikiwekwa kwa ndege inatembea kilomita mingi sana na haiwezi kuharibika.
Bila kuharibika sana.
Lakini tunaomba serikali iwache kudanganya sisi, sababu tuliambiwa ni wiki 2 tu tumepewa miraa ifunguliwe, na hata wakati mpaka saa hii tunaendelea tu kutaabika, hakuna matokeo tunaongojea.
Na hii ndio mnatumia kulipa mahari kila kitu.
Kila kitu, hata kuoga wasichana, hata kwa sherehe mingi sana,
Ni miraa mnatumia.
Na kulipa hata shule.
hata kuuza unatumia kulipia watoto karo ya shule, kununua chakula mpaka wakati huu kunajua kuna kiangazi. Saa hii mahindi mkebe moja ile ngorogoro saa hii inatoka kitu kama 100, na sisi hatupati pesa na serikali shughuliki.
Imezubaa.
Sasa tunaomba serikali tushughulikie hapo.
Ni wakati wa siasa. Sasa ni mchague mtu ambaye mnaona anajua mambo ya miraa vizuri.
Tutaona huyo Wajackoyah kama anaweza vaa tu, kwa sababu ndiye anasema kila kitu.
Jogo yupi?
Jakoya.
Anaitwa
Jakoya.
Jakoya. Mnataka huyo ndio mumpigie kura?
Ndio ataokoa hii Kenya bwana.
Ataokoa Kenya. Hao wengine
Kulingana na yeye unaona ataokoa Kenya.
Ataokoa ndio tutalisha hata nyoka nini.
ataokoa, hao wengine wanatudanganya.
Hiyo bwana biashara ipande mara moja.
Miraa itakuwa inakuliwa kila mahali.
Si ndio? Kama anakubali bangi iendelee, kwani miraa itainuka zaidi?
Miradi nini?
Miraa na bangi ni gani mbaya?
So nyinyi ni wana Jakoya.
Ya.
Si ndio?
Sawa. Nashukuru sana.
Sawa
Asante.
Asanteni.
ya.
Haya, mfanye kazi kwa bidii.
Sawa, thank
Kama unavyoona miraa ndio hiyo inapakiwa inaelekea maeneo ya Marsabit.
you. Ya.
Umesema maeneo ya Marsabit. Na dereva ako upande gani? Wewe ndio dereva?
Reba yuko.
Hata mimi ndio huyu.
Dereva lazima tuongee na wewe. Dereva, niambie ni speed ya chini ambayo unapeleka miraa ni ngapi?
Bro, ongea.
120 140.
Na uogopi?
Hakuna kuogopa.
Mimi ni dereva pia wa gari lakini siwezi fika hapo, naendaga 40 kwenda chini.
Lazima tuende miraa ni kitu ya kuharibika.
Gari yako umeitengeneza aje ndio unaweza tembea hiyo speed kali?
Ile gari inaundwa kuundwa vizuri sana.
Haina mashida yote.
Suspension hakuna shida yote.
So hiyo gari umeisuka vizuri kabisa.
Imesuka kabisa vizuri.
Na sasa kila siku hiyo ndio safari yako.
Hiyo ni safari hiyo.
Lazima wanakulipa pesa nyingi ndio ufanye hiyo, uende hiyo speed.
Lazima. Lazima.
Labda trip moja umebeba miraa shilingi ngapi?
Miraa inategemea bei kwa sababu sasa bei iko juu sana.
Sasa kwa mfano ukiweka tu bei kidogo, huo umepiga kama miraa ya shilingi ngapi? Umebeba miraa ya shilingi ngapi?
Unajua tuendi mbali sana. Tunaenda katikati tu, lakini sasa miraa yetu ni kama elfu sema kama 20,000 10 hapo hiyo. Lakini transport kama 10,000 inakuja mafuta.
Oh, sasa gari ni yako. Wewe ndio mwenye gari, unakuja kuwabebea. Anza kupeleka miraa, tufanye biashara ya kupeleka miraa Voi.
Voi ni mbali. Voi ni mbali.
Si tunaenda usiku. Si bora tutengeneze. Mimi nakwambia huko hiyo miraa mnauza 150, huko ni 700.
Voi ni mbali. Voi ni mbali. Voi ni mbali.
Hiyo ni mbali sana.
Mbali.
Lakini speed huo uko sawa.
Voi miraa speed iko sawa.
Sawa, nashukuru.
Asante.
Umeniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan.
Hassan, nashukuru. Acha tuangalie vile miraa inapakiwa hapa.
Maneno tena ni Wajangwa.
Kuna miraa imefika, inawekwa kwa pikipiki. Hii inaenda maeneo gani? Hii inaenda wapi? Hii.
Ati inaenda wapi?
Hii inaenda wapi?
Inaenda mapande ya town Mtindo.
Mtindo. Oh, kila siku inaenda huko.
Inaenda huko kila siku.
Sasa huyu kijana ndiye anakupelekea.
Huyu ndiye ananusia baada kununua, alafu napeleka sokoni huko town.
Oh. Oh.
Yeah.
Sawa, nashukuru.
Aha.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Ah.
Wacha afanye kazi.
Ah.